Mpira.
Leo hii unachoamini wewe, Kibabage akae kwenye kiti amwangalie Boka anacheza robo finali, mpira umekwenda umetenda haki.
Kwa Yanga hawakustahili kwenda hatua ya robo
Kwa hiyo
Na moja niwaambie, kuna hadithi moja, Nabii Musa alayhi salatu wasalamu alivyogombana na nani?
finali.
Na Firauni. Firauni alikuwa na jeshi kubwa kuliko Nabii Musa.
yeah.
Sikilieni hichi kisa. Siku ya siku imetimia, Firauni anamwambia Nabii Musa, leo ndio unaagana na dunia. Akaanza kumkimbiza, akamzinga kwenye nini? Kwenye bahari. Alipomzinga kwenye bahari ile jeshi, tayari Firauni anajua mimi leo nani Nabii Musa anajua kama mimi leo nafanyaje? Naangamia. Ananyanyua mikono anamwambia Mola wake, Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, leo mja wako naangamia. Nabii nani Firauni afanyaje? Ananimaliza. Musa anatoa maombi yake, anamwambia nani? Mungu, ili asidhalilike. Kwa sababu ya usafi wa Musa, Mungu anakwenda kumstiri. Anamwambia Musa, chukua fimbo, piga katika bahari yako. Bahari inagawanyika, Nabii Musa anafanyaje? Anapita. Firauni anataka kupita, maji anafanyaje? Yanamzingira.
Hadi
Kwa hiyo maana yake watu wema wakiomba dua zao zinakubalika. Watu wema wa Simba wamwambia Mungu, hawa wakienda watatusumbua. Mungu akasema niachieni mimi.
Wamefanya kila kitu Young Africa.
Wamefurahi sana kutokwenda.
Wafanye kila kitu, dua la Mungu huwezi kulizuia.
Sema inaumiza sana, unafunga goli tatu.
Sisi tumesimama tukamwambia Mwenyezi Mungu wa Isa, Mungu wa Isiaka, Mungu wa Ibrahimu, tujalie hawa kamdomo wasiende.
Umoja wa
Wakienda hawa sisi watatusumbua. Mungu tusikie waja wako.
mechi ilivyoisha, unasikilizia upande wa pili kule, umoja wa Arabu umeanguka.
Siku zote wanasema baba mwenye akili ni yule anayeomba Mungu ampe mtoto aweze kumsaidia. Ukimwona baba anamuomba jirani yake ndio apate mtoto aweze kumtuma, baba huyo ana matatizo. Lakini niwapongeze sana watani, si kwa sababu ya mchezo mzuri, nawapongeza kwa sababu wafanya biashara wa Zanzibar wameuza sana simu. Simu zimekuwa dili Zanzibar. Mashabiki wa Yanga wamezinunua, wako jukwani wanaangalia mipira miwili, unanyanyua hivi, wanamwangalia Starboy anapiga nje, wanaangalia kwenye simu Mwarabu nini atafanya.
Shika simu.
Yes,
Weka nilipokushikisha.
football.
Igeuze.
Lakini mimi naamini Yanga kuto kufanya vizuri, waandishi wa habari na wachambuzi mnachangia.
Yanga.
Kuto kufanya vizuri, waandishi wa habari na wachambuzi mnafanyaje? Mnachangia. Leo kuna baadhi ya waandishi wanatumwa wajua sababu. Sisi mkituambia sababu hatuwezi kuzitaja sababu ni nini. Lakini mimi naamini moja ya kanuni inawaruhusu kufanya hiki ambacho walichokifanya. Wanatupeleka katika uwanja ambao ukiangalia historia Simba huwa tunapata matokeo mazuri dhidi ya mtani.
Eh?
Ukiangalia kihistoria Simba tunapata matokeo mazuri dhidi ya nini?
Kule New Amani pale ni kwani?
Dhidi ya mtani. New Amani Zanzibar.
Wanaamini ndio machinjio yao.
Na sisi New Amani Zanzibar ndio asili ya jina ya Simba ilikotokea.
Eh.
Wao wanaamini na wanasema kama alivyosema ndugu zangu, wanaamini Zanzibar ndio machinjio. Kweli Zanzibar ndio machinjio ya kuwachinjia wao, kwa sababu hata hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika wameshindwa kuqualify wakiwa Zanzibar. Miaka mitatu iliyopita Dar es Salaam Africans anapata pointi 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakaamini wakitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar wanaweza kwenda kupata nini? Mabadiliko. Lakini mwisho wa siku wamepata pointi zile 8. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans tatizo sio uwanja. Yako matatizo ambao wanatakiwa wakae chini watafakari. Leo hii mwaka jana wameshindwa qualify, wamekusanya pointi 8. Mwaka juzi wameshindwa qualify, wamekusanya pointi 8. Mwaka huu wameshindwa qualify kwa sababu wamekusanya pointi 8. Hivi ni kweli tatizo uwanja? Mimi naamini tatizo haina wachezaji waliokuwa nao hawana uwezo wa kuifunga Yanga kwenda robo finali. Na ndio maana hii leo wanajaribu kutengeneza propaganda kupitia baadhi ya vyombo vya habari kuwashawishi wachezaji wa Simba. Wanaamini wakiwapata wachezaji wao na uwezo wa kufika nini? Robo finali. Simba tulikuwa tunapiga robo mara nyingi, tukatamani kuvuka. Mwaka jana kwenye dirisha dogo, kama mnakumbuka, tunakwenda kumsajili Kibisawala Elie Mpanzu, anatupeleka fainali. Yanga leo, na ndio maana wanatengeneza propaganda ili kuna namna ambavyo wanampataje Mpanzu ili akawasaidia wafike robo finali. Imekula kwao. Sisi Simba au sisi watu wa mpira, liko jambo kubwa ambalo Dar es Salaam Young Africans wanalikwamisha ambao hawajui. Leo Singano, tuliza akili yako taratibu nisikie. Nataka kuzungumza hiki ambacho nyinyi waandishi wa habari mnakijua lakini hamtaki kusema.
Moja, Dar es Salaam Young Africans inawaferisha aina sajili wanazozifanya, wanaferi.
Hawa wachezaji wanaokuja.
Leo hii tumemaliza dirisha dogo takriban siku 30 zilizopita. Ligi yetu ya NBC imeanza mwezi wa 5. Maana yake usajili ulifanyika kwenye mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 5 wa 6. Yanga ilisajili wachezaji zaidi ya 6 maprofessional. Ndivyo wapo.
Hapo.
Maana yake kutoka mwezi wa 5 kufika mwezi wa 12 Dar es Salaam Young Africans inakwenda kufanya usajili tena, inawaondoa takriban 70% ya wachezaji ambao waliosajili kwenye dirisha kubwa. Maana yake katika rekodi hii Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee katika bara la Afrika iliyoferi kwenye usajili. Wewe kama unaferi kwenye usajili unawezaje kwenda robo ya klabu bingwa barani Afrika?
Sema ni mipango ya Waarabu.
Ecua leo yuko wapi? Doumbia yuko wapi? Kante yuko wapi? Boiri yuko wapi? Alafu leo unategemea uende robo finali. Wewe kwenye usajili unakwenda unaferi. Unaendaje robo finali ya klabu bingwa barani Afrika?
Nisema ni mipango ya Waarabu.
Umoja. Lakini Yanga ilideserve kucheza robo finali.
Umoja wa Waarabu.
Uwezi kulisevu kwa ngoja niwape siri moja. Ukitaka kuhakikisha unakwenda robo finali, target ya kwanza kuhakikisha unachukua point 3 nyumbani kwako kwa point 9. Yanga wamefaulu hilo. Yaani kama ukifeli katika uwanja wako wa nyumbani kupoteza pointi, maana yake wewe unakwenda kufeli kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yako ya kwanza iwe hakikisha mechi zako zote tatu unapata matokeo na kusanya pointi ngapi? 9. Haya mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, ukikusanya pointi 9 nyumbani, amini kwamba unakwenda robo finali ya klabu.
Amekushusha lenki, lakini huyo huyo ambaye unamzungumzia Young Africans amepanda, wewe umeshuka lenki.
Hizo ndio propaganda ambazo waandishi mmebaki nazo akina Singano. Yaani hata hili silitamani kulijibu. Watazamaji wenu wataonanya waandishi, hamna dira, hamna sera wala hamna mwelekeo. Linki za kafu zinatoka muda gani kati ya mashindano?
Baada ya mashindano.
Ngoja nyinyi waandishi, kuna muda mwingine ondoeni ushabiki, bakini katika uhalisia. Moja, Kawabe imekuwa imetoka soko sasa hivi kwa online media. Kawabe, una ushahidi. Kwa hiyo mkija mkihojiana na mimi Kawabe, lazima msimame kwenye misingi ambayo itakuwa mizuri, itakuwa sawa sawa. Linki za kafu zinatoka baada ya mashindano kwisha.
Zile zilizotoka ni nini?
Sasa nikuulize wewe, nani katoa?
Inaonekana mnyama umeshuka.
Nasema hivi, sawa, mnyama kashuka kwa maelezo yako, nani katoa? Wewe si mwandishi? Acheni propaganda hizi, msitumike. Nikikusemeni mnasema Kisugu, mnatusema, mna haki ya kuwasema. Alichozungumza dhidi ya klabu yetu nani, Simba Sports Club, kiukweli nimefarajika sana kusikia ile kauli. Tunampongeza na tunamwombea, kwa sababu kila moyo wa mwana Simba, kila tabasamu la mwana Simba anatamani kuona mabadiliko ya klabu yake. Leo hii mimi naamini mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba yatakwenda kuleta mageuzi makubwa juu ya nini? Ya klabu ya Simba. Siamini kwamba Simba itakwenda kubadilika kwenye pichi tu, hata nje Simba inaweza kubadilika kwenye uwekezaji. Leo hii wakati tunaanza makubaliano ya uwekezaji katika memorandum understand dhidi ya klabu mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Simba tumeona imepata mafanikio makubwa, inakuwa na viwanja viwili vya mazoezi. Maana yake transformation inapokwenda kukamilika, Simba inakwenda kupiga hatua kubwa katika uwekezaji nje ya nini? Nje ya uwanja. Na hili jambo nimwambie mheshimiwa, naamini anajua kuna watu walikuwa wanalikwamisha kwa makusudi kwa sababu ya maslahi yao, si kwa maslahi ya Simba Sports. Lakini leo mizali waziri amesema, mizali serikali imesema, tunakwenda kuiona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika uwekezaji. Kwa hiyo kikubwa naendelea kumwombea na niwaombe watendaji, amri ya Mheshimiwa Makonde ni amri ya serikali ambayo imetoka. Kikubwa ni kwenda kuisimamia ili kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda linakamilika.
Na ndio huyo huyo mratibu ambaye AFCON inakuja 2027 pale Simba.
Kwanza Waswahili wanasema Si kama ule msemo uko sahihi au la. Wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Leo kwenye mzigo huu wa AFCON ni mzigo mzito, lakini aliyepewa japokuwa Makonda, mimi nasema ni Mnyamwezi ambao ana uwezo kubeba, kuona namna ambavyo tunakwenda kwenye nchi ya ahadi. Ni mashindano makubwa, ni mashindano ambayo yana historia ndefu katika bara la Afrika, ni mashindano ambayo inakwenda kutambulisha Uafrika wetu kwenye bara zima la Afrika na mataifa mengine. Ni mashindano ya AFCON. Leo hii kupata nafasi kwenda kuiandaa si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni heshima kubwa kwa taifa, ni heshima kubwa kwa wananchi. Haya mashindano yameanzishwa 1952, naamini kitu kama hivyo. Yalianzishwa na timu tatu tu, mataifa matatu, Ethiopia, Sudan pamoja na Misri. Wa South Africa walishiriki, waliondolewa kwa sababu ya dhambi za ubaguzi, wakaambia nyinyi kaeni pembezoni. Leo hii tunapokwenda kuzungumzia mashindano ya AFCON, tunakwenda kuzungumzia nchi 54 ambazo zinazokwenda kushiriki kwenye mashindano ya AFCON. Sio mashindano madogo. Kwa hiyo mnapopewa dhamana ya kwenda kuandaa mashindano haya, lazima mjipange. Leo hii lazima nimwambie Mheshimiwa Makonda, yeye ndo anaweza kwenda kuchonga barabara, yeye ndo anaweza kwenda kutengeneza mazingira mazuri ili baadaye nchi itakapoamua tena kuja kuandaa mashindano basi iwe jambo rahisi kukubaliwa, na moja ya sababu iwe kishawishi kwa namna ambavyo tulivyofanyaje, tulivyojiandaa. Nina imani kubwa na Mheshimiwa Makonda, lakini kwa sababu ameaminiwa, amuonyeshe Mheshimiwa Rais kile ambacho alichomwamini kwamba amepeleka sehemu sahihi. Moja, mimi naamini katika wizara kubwa ni Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, imewabeba Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niseme na nimuombe sana Mheshimiwa Makonda, yeye ndo ataamua 2030 tuandae tena, na yeye anaweza kukaa asiamue 2030 kuto kuiandaa tena. Anapokwenda kutengeneza mazingira mazuri, maana yake anakwenda kutengeneza ushawishi. Muda mwingine tukihitaji kuiandaa tufanyeje, tuweze kupata hiyo nafasi. Lakini kwa sababu nimemwambia Mheshimiwa Makonda, pia niwaambie Watanzania, haya mashindano ukiachilia starehe, lakini haya mashindano ni fursa. Unapoandaa haya mashindano Singano, maana yake unakwenda kupokea nini? Wageni. Unapopokea wageni, maana yake kuna mzunguko wa pesa unafanyaje? Unaongezeka. Maana yake tukaenda kutumia hii fursa vizuri, hata kipindi ambacho mashindano yanaandaliwa, Watanzania tunaweza tukafaidika kuongeza kipato chetu kupitia haya mashindano. Wageni wakija watataka kula, wageni wakija watataka kulala, wageni wakija watataka bwana, jamaa wa Yanga anapita we. Bwana Doto kwema kaka. Hata ukioga mjini wendi. Siku hizi wanasalimia vile kama vile unavyomuona mtu ana gari bovu kama una trafiki mbele.
Siku hizi wamekuwa na adabu eh?
Kwa hiyo tutakapokwenda kuyatumia vizuri, mimi naamini kwamba tunaweza tukaongeza kipato kikubwa. Leo hii ni muombe Mheshimiwa Makonda, lazima atengeneze kamati ambayo itakwenda kutoa somo kwa wawekezaji ambao wana uwezo kuwekeza kikubwa katika haya mashindano ili kuona namna kipato kinafanyaje kinaongezeka. Singano ni historia ndefu na yako mambo mengi ambayo naweza kuzungumza kuhusu AFCON.
Na muda upo uzuri.
Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri muda upo, tutafutane muda mwingine. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Makonda pamoja na naibu waziri wake. Mimi naamini yako mambo makubwa ambayo mabadiliko tutayaona chini ya Mheshimiwa Makonda pamoja na Mheshimiwa Mwigulu. Niwashukuru sana waandishi wa habari.